Wenyewe wanasema season 3, yani kwa maana ya msimu wa tatu wa Simba ya Ubaya Ubwela, na tetesi zinasema kwamba nyota ambao watakwenda kuachwa ni zaidi ya nyota sita ambao watakwenda kuachwa ndani ya klabu ya Simba kuhakikisha pia na wao wanafanya maboresho. Sasa sijui ni ujenzi huu. Simba inataka nini, Juma? Ujenzi ama maboresho?
Maboresho.
Peter?
Kwenye uongozi au kwenye timu?
Kwenye timu, wachezaji. Na hawa nyota ambao wanatajwa kwamba wanakwenda kuachwa ni Mamadou Tanja Kasali, golikipa huyo, lakini pia Nabi Kamara, Jonathan Sowah ambaye hakuwa na maelewano mazuri tangu msimu huu, lakini pia Musa Pinpin Kamara ambaye alikuwa akijiuguza kwenye nafasi ya golikipa pamoja na Bajaber Starboy kutokea pale Kenya. Lakini pia Loemba hayuko salama pia inatajwa hivyo kuelekea msimu ujao wa 2026-27. Maema naye pia akiwa amekalia kuti kavu kuelekea kuanza kwa msimu wa 2026-27. Kwa hao ambao nimetaja, Juma, nani ambaye anastahili kubaki, nani ambaye anastahili aondoke?
Mwanzo ulianza na swali zuri, si ndio? Simba inahitaji nini? Inahitaji maboresho ama inahitaji kujengwa upya, si ndio? Kwa nini Yanga nilisema anahitaji kujenga upya? Kwa sababu Young Africans hawaishii tu ndani ya pitch, bali wanahitaji pia kuweza kujenga timu kuanzia kwenye benchi lao la ufundi, si ndio? Nimeona tetesi pia za kocha wa fitness kuna moja kati ya timu kutoka barani Afrika pia inamhitaji. Hawana head coach ambaye watakayeelekea naye pia msimu ujao, si ndio? Baadhi ya key players pia wengi wanatajwa, kuna possibility Young Africans wakafanyaje, wakaachana nao. Tumemwona Prince Dube, tumemwona Pacome ambaye kwa sasa yuko injury, kwa wenyewe wanahitaji hilo. Lakini kwa upande wa Simba nadhani ni story tofauti. Simba wana benchi lao la ufundi lote ambalo atakalogeuka nalo pia msimu ujao.
Kwa msimu ujao.
Kinachohitajika ni sehemu ambazo wao walikuwa wanaona ambazo zinapelea zaidi. Katika wachezaji ambao umewazungumza ni mchezaji ambaye anaingia kwenye upande wa kikosi cha kwanza kwa maana ya Mohamed Kasali ambaye alikuwa anaanza kikosi cha kwanza, lakini nusu kwa nusu pia Alassane Kante ulikuwa unamuona katika hiyo position, si ndio? Pamoja na Neo Maema, unagundua ni wachezaji watatu ambao walikuwa wanaanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hawa wameona kuna namna ambavyo kama mahitaji ya timu yanahitaji zaidi kuweza kuboresha kutokana na quality ambayo wameiona kutoka kwa upande wa wachezaji. Binafsi mchezaji ambaye ningetamani zaidi aweze kupewa nafasi ni Loemba, kwa sababu ameingia kwenye upande wa timu na hatujamuona akipewa hiyo game time zaidi ya kuweza kuonyesha kile ambacho alichokuwa nacho. Ameperform kama mwezi mmoja, bahati mbaya akaja akapata tena majeraha, kwenye kurejea amekuta nafasi ambazo tayari zimeshafanyaje, zimeshazibwa. Kuna watu ambao wameonekana wakifanya hiyo kazi katika ubora zaidi. Kipindi ambacho yeye anaingia, Neo Maema alikuwa anaingia kwa kusubiri, lakini baada ya yeye kuweza kupata injury amemkuta Neo Maema gari limewaka na mwalimu tena ameona hamna option nyingine ya kuhakikisha kwamba anamtoa Neo Maema kwenye hiyo focus ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo ningetamani Loemba kuweza kuona akipatiwa hiyo nafasi, kitu ambacho nakiona ni kigumu kwa viongozi wa Simba, lakini pia hata kwa upande wa mashabiki, kwa sababu mashabiki wenyewe wanahitaji kuona wakiwa na timu ambayo ni imara zaidi, wakiwa wanaona kitu ambacho Petro amekizungumzia, rotation pia ya wachezaji, si ndio? Anayetoka na anayeingia basi kusio kuna huo tofauti, kitu ambacho naamini kama viongozi wangempa hiyo time zaidi kuweza kumuona. Bahati mbaya ni mchezaji wa kimataifa, kwa maana kwamba klabu ina demand kwa ajili ya kumlipia vibali, kumlipa mshahara mkubwa. At least angekuwa ni mchezaji mzawa, tungeona kuna huo uvumilivu angeweza kufanyaje kuweza kupatiwa.
Kwa upande wa Neo Maema pamoja na Mamadou Tanja Kasali ni kwamba hawafai kiasi hicho, kiasi cha kwamba Simba inabidi wawaache kuelekea msimu ujao, Peter.
Nafikiri hapo lingebaki jina moja tu kwamba Neo Maema. Huyo mwingine hahitaji hata kufikiriwa she.
Kasali. Lakini amecheza mechi nyingi sana. Kwamba
Kucheza Simba ukisha kuwa una basics. Alisali mkacheza dabi tatu hajaruhusu bao na Yanga.
Na bado akanyolewa.
Eti sisi niko sawa eh?
Dabi tatu.
Dabi tatu eh?
Dabi tatu.
Dabi tatu.
Na bado akanyolewa.
Oh, kacheza penati Tanga yule anawapa ubingwa ngao ya jamii.
Wa ngao ya jamii.
Simba mbele ya Yanga. Yaani kucheza Simba inahitaji basics tu, lakini kuna maeneo ambayo tunahitaji exceptionality. Yaani hiyo kucheza kwa basic kweli utacheza through the season msimu mzima. Lakini zitatokea moment moja, mbili au tatu ambazo ni muhimu sana kwenye kuamua shughuli. Utapwaya. Mwanza Angalia Kasali alichokifanya. Basics tu ndo ambazo zimewapa sare Simba, ambayo moja kati ya vitu ambavyo vimeenda kusababisha nini?
Wakose ubingwa.
Wakakosa ubingwa. Kwa hiyo Kasali ni mtu ambaye mimi binafsi nilikuwa naona kabisa yani tangu muda mrefu safari yake imepotea.
Fupi sana.
Mwanzoni niliuliza swali nikakuuliza katika uongozi au katika timu Simba inahitaji maboresho au ujenzi. Moja kati ya vitu ambavyo nahisi vilikuwa vinaigharimu Simba ni katika eneo la usajili. Kwa sababu haiwezekani, kuna kipindi Simba ilikuwa ina makipa watano, magolikipa wawili wa kigeni. Kumbuka hao magolikipa wana milioni 8 za vibali, wana apartment ambazo wanataka waishi, treatment yao treatment yao na treat ya Alisali
Kila mwaka. Full tanki.
Expensive life.
Mkatolo au ya Feruzi ni vitu viwili tofauti, umeona?
Au Hussein Abel.
Au Hussein Abel, yani vitu viwili tofauti. Sasa una makipa watano kwenye timu, wawili wa kigeni, unapunguza nafasi ngapi ndani ya uwanja? Kwa hiyo Simba kabla ya kwenda kufikiria kuacha hao wachezaji, ikae kwanza kureview sera yao ya usajili na watu wao wanaosajili. Of course, kudos kwa walichokifanya dirisha dogo. Hata Kapombe kuna siku aliongea akasema katika vitu ambavyo tunamshukuru Mungu ni uwepo wa dirisha dogo, kwa sababu ndio limekuja kuleta turnaround kwenye timu yetu na watu waliosajiliwa umeona kwa sehemu kubwa wamefanya vizuri. Kwa kabla ya kuja kwanza kumfikiria Kasali, Neo Maema, Alassane Kante na wengine, pale kwanza mtu anayefanya usajili wafikirie kufanya zaidi ya kile ambacho wamekifanya katika dirisha dogo. Baada ya hapo anaweza akaondoka Loemba, anaweza akaondoka Neo, anaweza akaondoka Kasali na watu ambao wanakuja bado akawa perfect placement. Lakini jambo la msingi zaidi pia kuna maeneo muhimu Simba. Mimi bila kutaja jina nani anatakiwa aondoke, lakini Simba wanahitaji striker, Simba wanahitaji kiungo mkabaji, kiungo mchezeshaji na kiungo mshambuliaji. Yaani namba 6, namba 8 na namba 10. Wote wanahitaji. Chama he's good, lakini kuna games ambazo zinahitaji energy kubwa, pengine hawezi akakuofa kile kitu ambacho mtu unakihitaji.
Intensity.
Au la, apewe namba 6 na namba 8 ambao wanaweza wakafanya kazi yao kwa zaidi ya 100% ili awe na ono dogo la kucheza linaloweza kuleta utimamu kwenye timu.
Matokeo.